Mara nyingi umekuwa ukisikia ama kuwaona baadhi ya wapigania uhuru na maskani yao kuweka msituni, lakini Bob Marley ambaye kwa jina lake halisi aliitwa Robert Nesta Marley alikuwa mpigania uhuru na haki, ambako kampeni zake aliziendesha akiwa mjini wala si msituni. Alikuwa mtoto mpenzi wa geto, alipigana kwa kutumia sauti yake na nyuzi za gitaa lake. Mikogo ya sauti yake ilivuma kote duniani, akafurahisha, akaamsha, akasuta na akahimiza. Alikuwa jabali wa rege kama alivyokuwa mpinga uonevu, lakini mpiganaji huyu wa mjini Robert Nesta Marley, au kama wote tulivyozoea kumwita kwa jina la Bob Marley, alitokea shamba. Bob alizaliwa bondeni katika kijiji Nine Miles. Sina maana kwamba bondeni huko tulikozoea sisi Afrika ya Kusini, la hasha, ni bonde ambalo liko kwenye jimbo la St. Anna's nchini Jamaica. Alizaliwa Februari 5 mwaka 1945 na alifariki akiwa na umri wa miaka 36 tu. Lakini si haba, ndani ya miaka hiyo Bob alitoa mchango wake mkubwa katika ulimwengu wa muziki. Marley ambaye alikuwa akipigania uhuru na haki katika staili ya midundo ya rege. Baba yake alikuwa ni afisa wa jeshi kikosi cha maji nchini Uingereza ambaye alifariki wakati Marley akiwa angali tumboni kwa mama yake Cedella Booker, mwanamke wa Kiafrika. Mama yake Bob alikuwa mwimbaji mahiri wa kwaya kanisani. Bob aliupitisha udogo wake huko shamba kwenye mazingira ya wakulima wa ndizi na minazi, akinywa madafu, akiwakamua ng'ombe maziwa na mbuzi. Pia aliogelea kwenye vijito na bahari. Bibi Cedella Booker hakutaka mwanaye aishie kutanga tanga na kuzurura zurura. Aliogopa mwanaye kuharibika kama ilivyo kwa watoto wa familia zingine zenye tabaka la chini. Alitamani sana mwanaye ajifunze kazi yoyote ya ufundi ingeweza kumudu maisha yake hapo awali. Bob akaanza kujifunza ufundi wa kuchomelea. Katika ufundi huo, Bob alikuwa akishirikiana na kijana Desmond Dekker. Waliketi katika benchi huku wakifanya kazi, pia cheche ziliruka huku na huko kutoka katika lile benchi. Bob na Desmond walikuwa ni vibarua waliolipwa ujira wa siku, huku wakiendelea na shughuli za uchomeleaji. Vijana hawa walifundisha nyimbo na mara nyingi walipokuwa kazini hapo walionekana kutingwa na kazi, lakini waliendelea kuimba na kuchapa kazi. Siku moja kipande cha chuma chenye moto kiliruka jichoni kwa Desmond. Hapo mambo ndipo yalianza kubadilika. Desmond akaamua kurudi nyumbani, na kwa kuwa alikuwa na ujira wa kutwa, hivyo hakuwa na kipato, na wakati huo akiendelea kugusa jicho lake, akaamua kuanza kile kilichokuwa kwenye damu yake ambacho ni muziki. Desmond Dekker baada ya muda akatoa kibao chake cha muziki kilichoitwa Honor Thy Father and Thy Mother, akimaanisha waheshimu baba na mama. Wimbo huu ulipendwa sana katika mafanikio hayo. Ilikuwa ni kijana huyo kusaidiwa na studio za Bava Rice. Mambo yalipomnyokea katika muziki, Desmond alimshawishi Bob ajaribu kuupa wasaa zaidi muziki. Bob alikubaliana na ushauri wa Desmond na kwenda kwenye studio hizo. Huko Bob akakutana na Jimmy Cliff, mwanamuziki mashuhuri kweli kweli. Cliff, mbali na umaarufu aliyokuwa nao wa kimuziki hasa katika sinema The Harder They Come, alikuwa na moyo wa huruma na kupenda kusaidia, na hapo akamsaidia Bob kwa vifaa na ushauri, na hapo Bob alipofanikiwa kuipua wimbo wa kwanza Ulioitwa Judge Not. Wakati huo Robert Nesta Marley alikuwa na umri wa miaka 15 tu. Wakati huo huo mama yake tayari amekwisha hamia Marekani, alimwacha Bobu akijifunza wedding. Baadaye Bobu alikuwa akiishi ghetto huko Trench Town kwenye nyumba ya baba yake Bon Livingstone, ikiwa ni muda mfupi tu tangu alipounda urafiki na Bon. Kijana mmoja mwembamba, mrefu, mcheshi, mwenye maneno mengi, Peter Tosh alionekana akipitapita mitaani akiwa na gita lake. Alikuwa akipiga na kuimba, akicheka na kutania, akikutana na kuchokoza na ubishi kama jadi yake. Watu hawa watatu ndio walioanzisha kundi zima la The Wailers. Waanzilishi hao ni Bonnie Livingstone, Bob Marley na Peter Tosh. Mwanzoni walijiita The Wailing Wailers. Baada ya vigogo hao kupatana vyema huko Kingston katika ghetto la Trench Town, ndipo mwimbaji mwingine alijiunga aliyeitwa Junior Braithwaite, lakini hakuweza kukaa sana kutokana na wazazi wake kuhamia nchini Marekani ambako ilibidi aongozane nao. Kulikuwepo pia wasichana wawili ambao ni Rita ambaye baadaye alikuja kuolewa na Bob Marley na Beverly Castle. Lakini akina dada hawa hawakudumu sana, japo walikuwa waimbaji wazuri sana. Huku mbele Rita akiwa na The I3 alikuja kuendelea kuimba na Marley, huku wakidhaminiwa na Beverly Records. Bobu, Boni na Tosh wakayapanda majukwaa ya Kingston wakiimba nyimbo zenye mtazamo wa kibiblia pamoja na nyimbo za mapenzi kama vile wimbo wa Do It Twice. Waliimba nyimbo za kuchangamsha na kuliwaza vijana wa ghetto. Waliwaliwaza vijana wa ghetto kwa sababu ya kukosa kazi huku wakizongwa na polisi. Pia waliimba nyimbo za kulaani utumwa ambao mtu mweusi alikabiliwa nao kwa muda mrefu sana, hali ambayo ilionyesha kama vile mtu mweusi hana haki yake hapa duniani. Kujulikana kwa vijana hawa kuliongezeka zaidi hasa pale walipochukuliwa na Studio One ya jamaa aliyeitwa Coxsone Dodd. Huyu jamaa alikuwa maarufu sana hasa katika utengenezaji wa santuri. Lakini mambo hayakuwa mazuri kwa wapiganaji hao kuhusiana na kipato. Coxsone Dodd hakuwa na nia ya kupanua vipaji vya Bobu, Tosh na Boni, kwani alitaka wamtumikie, awanyonye, awakamue, kisha wabaki hohehahe kimuziki, au kwa namna nyingine wasingeweza kupigania haki za wengine huku wao wenyewe wakinyimwa haki zao kimuziki. Mnamo mwaka 1996 Wailers walipua kibao chao kama vile Put It On, Rude Boy, I'm Still Waiting na Rule Them Rude I ambazo zilimuingizia kipato kikubwa Coxsone Dodd. Ilifika siku ya sikukuu ya Christmas ambako vijana hao walidai haki yao ili wakafurahi na wenzi wao Trench Town Ghetto. Dodd akawapa paundi 60. Bobu hakuweza kuvumilia, akazichukua pesa hizo na kumtupia usoni Dodd. Kisha akaanza safari ya kumfuata mama yake Marekani. Huko akaendelea kutunga nyimbo zingine kama vile wimbo uitwao Bend Down Low. Akiwa huko Marekani, Bobu akapata kibarua katika kiwanda cha kutengeneza magari aina ya Chrysler kilichopo mjini Delaware. Lakini huko Amerika hakukaa sana, aliamua kuondoka nchini humo baada ya kupata barua. Barua aliyoipata Bobu ilimtaka akapigane vita huko Vietnam. Wazo hilo Bobu hakuafikiana nalo, huku akijiuliza ni kwa nini aende kupigana vita au kushiriki Katika suala la mauaji ya watu wasio na makosa, na hapo akaamua kurudi Jamaika. Ulimwengu wa kibepari bado uliendelea kumtupa huku na kule. Aligundua kuwa kila mahali wanataka kumtumia au kukitumia kipaji chake cha muziki ili wajitajirishe wao au kumtumia kama kibarua mchomeaji, kisha kumlipa ujira mdogo, ama kutumia ujana wake katika vita huko Vietnam kwa manufaa ya mabeberu. Watu hawa wanajifanya marafiki, kumbe wanataka kumtumia tu, kama ilivyokuwa kwa Coxsone Dodd ambaye alijifanya rafiki kipenzi wa Bobu hata kufikia hatua ya kumsaidia Bobu chumba cha kulala nyuma ya Studio One, lakini Bobu alipodai haki yake alipewa paundi 60 tu ambazo Dodd alitupiwa usoni kwa hasira. Watoto mwanadamu mwenzie, mpaka unashindwa kujua yupi umwamini. Adui yako mkubwa anaweza kuwa rafiki yako mkubwa, ni rafikio mkubwa anaweza kuwa adui yako mkubwa. Wengine wanakula na kunywa nawe, kumbe nyuma yako wanakuhujumu. Ni rafiki tu ajuaye siri yako, hivyo ni yeye tu awezaye kuitoa. Mwache aivae kofia yule ambaye inamtosha. Maneno hayo yanaonyesha hali halisi Bobu alivyoitambua jamii ya kibepari, na ndipo alipoamua kufikisha ujumbe huu dunia nzima kupitia kibao chake kilichoitwa Who the Cap Fit, kilichokuwa katika santuri ya Rastaman Vibration. Basi Bobu mambo yake yaliendelea kusuasua huko Jamaika kwa sababu hakuwa na pesa wala mtaji, kwani waliokuwa na uwezo huo walikuwa chui ndani ya ngozi ya kondoo, wanafiki na makupe. Wailers wakaendelea na rege katika hali ya nguvu na kushindana na umasikini na unyonyaji. Mwaka 1969 Lee Perry Scratch ambaye zamani alikuwa akimfanyia kazi Coxsone Dodd akawa ameanzisha studio yake mwenyewe iliyoitwa Upsetter. Upsetter ikishirikiana na kampuni ya Trojan Records ya Uingereza na kutoa album The Wailers Rasta Revolution Harbasman. Wailers wakawa wanawasha moto na kuushitua ulimwengu. Sasa masikio yakawa yameelekezwa huko Jamaika na rege ikaanza kuingia kwenye damu za watu wa nje ya Jamaika. Wailers wakiwa na studio ya Lee Perry Scratch, Upsetter, Bobu, Peter na Boni wakakutana na ndugu wawili. Hao walikuwa watoto wa mzee Barrett ambao ni Carlton Barrett, Curry na Aston Barrett, Family Man. Curry alikuwa mpiga ngoma drums na Family Man alikuwa akipiga gitaa zito. Katika nguvu hiyo mpya, Bobu, Peter na Boni waliandika nyimbo na kuziimba. Curry na Aston wakakamata vyombo vyao. Kwa hakika wote walikuwa na uwezo wa kuimba na wote walikuwa na uwezo wa kupiga vyombo. Siku za harakati hizo zikaendelea. Baadaye Bobu alipokutana na Chris Blackwell ambaye alikuwa mtengenezaji santuri. Blackwell alikuwa mzungu aliyetokea kwenye familia ya kitajiri tena ya kikoloni na ya kibaguzi. Yeye alijichanganya na wafanyakazi weusi huko Uingereza, akajifunza lugha na tabia zao, akawazoea na wakamzoea. Kampuni yake ya kutengeneza santuri hakuianzisha kifahari na kitajiri katika vitongoji vya mabepari, bali alianzisha kwenye kitongoji chenye makazi ya watu weusi. Makala hii itaendelea.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.